Ili tuweze kukuza hiki kipaji chetu na tuweze kufika mbali. Vipaji mbalimbali waweze kuvisapoti ili na sisi tuweze kuingia hata tukauone uwanja wa Taifa.
Kwa sababu sisi kikosi chetu tulikuwa tumekipanga vizuri. Na inaonekana katika kwenda mbele kufunga tulikuwa tuko vizuri na nyuma tulikuwa tuko vizuri.
Mtazamaji wa Simamia TV, kama unashuhudia, basi vijana wanapangana hivyo kwa ajili ya kuanza mchezo, na mchezo unaanza namna hiyo. Aha. Mpira umeshaanza, basi mpira unaendelea namna gani? Naona mpira umetoka nje ya uwanja, basi inakuwa ni mpira wa kurushwa pale, unarushwa namna hiyo. Mpira unaendelea sasa. Naona beki yuko vizuri anarudisha kule. Mpira umetoka namna gani? Haujatoka bado, kumbe bado yuko ndani ya uwanja. Basi mpira unaendelea. Naona mpira umetoka nje ya uwanja upande wa huku na kuwa ni wa kurushwa. Umepigwa kichwa pale kwa mara nyingine tena. Basi Alan naona anarusha mpira, unaruka pale kichwa namna gani, golikipa unarudishwa mpira, umerushwa mpaka mwisho kabisa na unakuwa unarushwa tena kuelekea katikati. Namna gani? Naona kama umeguswa pale, naona sijui, ngoja tuone wao wenyewe waamue kutumia zile sheria zao. Namna gani? Ngoja tuone. Inakuwa penalty. Inakuwa penalty. Naona umemgusa nani pale, Ide. Penalty. Tuone kama ataudaka pale. Amedaka mpira. Amepigwa pale, inakuwa goli. Goli au juu sijui, wao wenyewe wataamua kwa sheria zao. Mimi sijui, mimi niko huku tazama. Inakuwa ni goal kick, wao wenyewe wanasema. Basi mpira unakuwa unarudishwa kati kwa ajili ya kuendelea na mchezo. Namna gani? Mpira unaendelea pale, mpira unaendelea pale. Mvute ni kuvute kichwa. Namna gani? Je, ambao wako vizuri kabisa. Mpira unaendelea au bado? Naona bado. Soka linaendelea. Aya, namna gani? Sijui kama ni goli au ni vipi. Jamani, mimi sijui. Ngoja, ni bao sio bao? Wanasema sio bao, ni sheria zao wenyewe huku mtaani. Kweli mpira unafurahisha. Namna gani? Naona kurushwa, basi unakuwa ni wa kurushwa kwa mkono. Unarushwa. Unaelekezewa upande wa mashariki. Namna gani? Ngoja tuone sasa, mpira unaendelea, unakuwa ni wa kurushwa tena kwa kutumia mikono. Idi anarusha kwa mikono hapo. Naona umetoka tena nje ya uwanja, unarushwa kwa mikono. Idi amerusha tena namna gani? Unakuwa kama umetoka, sijui. Umetoka, unakuwa ni wa kurushwa kwa mikono au vipi? Mbona unaona kama unaendelea? Basi ni wa kurushwa kwa mikono. Unarushwa kwa mikono. Umerushwa kichwa, umetoka tena nje kwa mikono. Anarusha Ide. Ide anampa Idi. Anampa Idi. Mpira unasonga kabisa, unaenda. Na dakika zinazidi kusonga kabisa, lakini vijana hawana mashaka wala hawana papara kwa sababu wanapata burudani nzuri kabisa. Namna gani? Alikuwa anataka kurusha kwa kutumia namna gani? Inakuwa ni goli. Goli limefungwa pale. Nani amefunga goli? Nimeona. Golikipa anabadilishwa. Nani ameingia? Anaingia Ali. Okay. Mpira unaendelea. Anamwachia golikipa pale. Baada ya kumwachia golikipa basi mchezo unaendelea. Golikipa kule anakimbia udaka. Aha. Tumsifu golikipa mahiri kabisa. Kichwa unarudishwa na gani? Umetoka au bado? Unaendelea, umetoka. Unakuwa ni wa kurushwa kwa mikono. Unarushwa kuelekea goli la upande wa mashariki. Namna gani? Mpira unaendelea namna gani? Vipi, tutarajie bao la pili au bado? Mpira unarudishwa, unakuja, unaenda namna gani? Mimi napisha namna hiyo. Mpira unaendelea. Ngungu naye pale naona anajitahidi.
Lakini mpira unakuwa kama unatoka namna gani? Bado haujatoka. Unarushwa kuelekea pande wa mashariki, kichwa ni wa kurushwa kwa mikono kuelekea goli la mashariki. Wanapiga nje, wanasema hamtoboi. Mpira unaendelea. Mpira unaendelea. Vipi? Inakuwa ni kona? Mimi sijui. Ngoja tuone pale. Kona hiyo. Umepigwa kuelekea kule, umetoka. Basi inakuwa ni wakurushwa kuelekea kati. Namna gani? Wanaenda pale. Tutarajie bao kule au bado? Golikipa tumsifu yuko makini kweli kweli. Hawezi kuruhusu bao likaingia upande ule. Golikipa huku ni mrefu lakini anaona ameudaka mpira ule. Ulikuwa ungemponyoka tu basi wangepata bao la pili. Mpira umetoka nje ya uwanja kwa mara nyingine au bado haujatoka? Wanasema tunaendelea. Bao la pili linaingizwa. Nani amefunga bao? Idi amefunga bao la pili upande wa magharibi. Hata kama amebadilisha golikipa lakini bado naona wamepigwa bao la pili. Mpira unarudishwa kati kwa ajili ya kuanza mchezo. Tunaenda kumalizia. Naona wamebadilisha mpira baada ya kuona mpira ule umepata hitilafu kidogo. Chukua mpira wao asili, mpira unaitwa Kilele. Na tunaenda kumalizia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo naona mpira kabisa unaendelea, na mtangazaji ndo anakuwa mwamuzi bwana. Hatuna refari hapa wala nini. Hizi ndo burudani za mtaani. Waga mnaga marefari wala nini. Refari anakuwa ni mtangazaji Uncle G, mjomba wao, akiwa anashuhudia kabisa mtanange huu hapa. Basi dakika nitaamua kwamba kipindi cha kwanza kimeisha, basi watapumzika kwa ajili ya kubadilishana upande ili kipindi cha pili kiweze kuendelea. Basi kipindi cha kwanza kimeisha. Kipindi cha kwanza kimeisha. Sasa wakati huu naona waliokuwa upande wa mashariki wakiwa wamepata mabao mawili kipindi cha kwanza, huku upande wa magharibi wakiwa hawajambulia chochote. Basi mnabadilishana, tutawapa dakika 2 kwa ajili ya kupumzika ili tuendelee na kipindi cha pili. Dakika 2 zimeisha. Sasa ni wakati ambao timu zote zinatakiwa kurudi uwanjani kwa ajili ya kuanza mtanange wa kipindi cha pili. Karibuni timu zote mbili, mkiwa mmebadilishana. Waliokuwa magharibi wameenda mashariki, waliokuwa mashariki wameenda magharibi. Kumbuka kipindi cha kwanza basi waliokuwa magharibi wao walipata waliokuwa mashariki walipata mabao mawili, huku waliokuwa magharibi wakitoka kapa. Sasa mpira na uanze. Mpira na uanze. Anaanzisha nani? Idi. Mpira unaendelea, unarushwa kuelekea kati, basi unapigwa kichwa pale. Okay, naona kuna mabadiliko ya golikipa upande huku. Mosi ndo ameingia, Tumsifu ameingia uwanjani. Tumsifu yuko makini kabisa baada ya kutoka kwenye daka, sasa ameingia kwenye kucheza. Umetoka, basi unarushwa kurudi kati ili mpira uendelee. Naona Tumsifu pale akiwa na kata rumba katikati ya uwanja kabisa, anaelekea, amezuiliwa namna gani, amerudishwa nyuma. Wanakuambia bwana Tumsifu hapa haupiti. Golikipa kule amedaka, basi mpira unaendelea, umerushwa kabisa kuelekea kati. Wanakabana wao kwa wao namna gani? Tumsifu lakini sema hapa hampiti, msimlinizuia bwana. Unapelekwa upande wa magharibi, unakuwa umetoka goal kick, basi unarushwa pale kuja katikati na una namna gani kichwa pale, wanasema mpira hauendi tena huku, mlitufunga mwanzoni lakini sasa hivi hamtufungi tena. Namna gani? Lakini wanasema tunarudisha, tuna moto, na mkiangalia vibaya mtaondoka na mabao matatu. Na wanasema sasa na sisi tunayarudisha mabao mliotufunga. Sijui kama watarudisha kweli au la. Ni tamu kweli kweli. Hili ni soka la kitaa. Watoto wakiwa na enjoy kabisa. Namna gani pale naona kuna mmoja ameanguka, lakini wanasemaje? Tunakuja na bao la tatu. Idi anasema haupiti hapa.
Ide naye ameamua kipindi cha pili anasema sisi ni moto. Niliona wakijadili pale, basi walikuwa wanaamini kwamba basi katika kipindi cha pili linaingia bao la tatu pale. Namna gani? Namna gani? Goalkeeper alikuwa yuko vizuri kabisa, lakini mabeki hawakuwa vizuri. Inaonekana kwenye beki basi hawakuwa vizuri. Nini naona kuna kama unaubishani. Ngoja watuambie kuna nini? Inakuwa nini hiyo? Ni penalty au? Kumbe wakati mpira unaingia ulipitia mtu kwenye, sikuona vizuri bwana. Ngoja tuone penalty pale inapigwa namna gani. Inakuwaje pale? Naona goli limeingia ndani au wanasemaje? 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 Bado kuna ubishani. Ngoja tuwasikilize kwanza. Mnasemaje? Ni goli au sio goli? Wachezaji wa upande huu mnasemaje? Ni goli. Wamesema ni goli. Basi mpira unaanza katikati tena, ikiwa ni bao la tatu. Msipaniki jamani, msipaniki. Huu ni mchezo. Inatakiwa fair kabisa. Mabao matatu lakini bado mna uwezo wa kuirudisha. Ndio kwanza mmeingia kipindi cha pili. Namna gani? Golikipa kule yuko makini kabisa, anasema hampiti. Leo tutawafunga manne. Sijui kama kweli watafunga manne au vipi, lakini naona tumsifu pale anasema hamtufungi siku ya leo. Jamani, hii ni dabi ya Kabanga. Dabi ya Kabanga hii. Burudani kwa wote hii inaitwa. Hamna kiingilio. Mtu anaangalia bure kabisa, hamna kiingilio. Mpira umerushwa pale, Tumsifu anasema hampiti leo. Tumsifu kipalia kwa kimo ni moja kati ya wachezaji ambao ni wafupi kwenye dabi hii hapa, lakini anafanya vizuri, asikwambie mtu. Soka tamu, soka tamu I say. Naona mpira umetoka kule, goal kick unarushwa tena kuja katikati, namna gani pale? Wanasema mlitufunga matatu lakini ndo imetosha sasa, na sisi tunatafuta ya kufutia machozi. Watafunga mangapi? Mimi sijui. Dakika zinasonga kweli kweli, na hiki ni kipindi cha pili cha soka hili hapa, burudani kwa wote. Wanasema soka tamu, asikwambie mtu. Hii ni dabi ya Kabanga kabisa, dabi ya vijana. Jamani vijana, hamtaki kupaniki. Mpira unaendelea, mpira unaendelea, mpira unaendelea pale kati, wanalisaka lumba. Wanasema mlitufunga matatu sasa na kumsifa pitaje? Mimi ni kisiki cha mpingo. Namna gani mpira basi pale unakuwa umedakwa. Unarudishwa. Ide anasema hamna mpiti, goli kipa anadaka pale. Namna gani unapelekwa mbele? Pelekwa mbele. Naona kama kuna mchezaji mmoja sasa hivi ametoka. Sijajua kuna changamoto gani. Shida nini bwana mdogo? Amewekwa sabu. Okay, mpira unaendelea. Soka linaendelea. Kiutamu kabisa, unapelekwa kati pale namna gani? Kipindi cha pili kinasonga, kinayoyoma kabisa. Wanasema tutarudisha mabao matatu. Watarudisha, mimi sijui. Mimi kazi yangu ni kutangaza tu. Hii ni dabi ya vijana kutoka Kabanga, wakiwa wanahakikisha kwamba wanakuletea burudani iliyo nzuri na tamu kabisa kutokea hapa Kabanga. Soka linaendelea. Wanasema tunapiga la nne, wanasema hamuwezi. Tatu tu mtaishia, wanasema tutarudisha. Mimi sijui watarudisha kweli, dakika zinayoyoma. Mpira unaendelea. Mpira unarudi, unarushwa tena kwa mara nyingine kuja katikati ya uwanja. Namna gani? Wanasema jamani, mkiangalia vibaya tunawapiga la nne. Wanasema hamtoboi. Wanasema sisi tunachokifanya hapa tunakijua. Wanapeleka pale namna gani? Je, watafunga tena? Mimi sijui. Mpira unakuwa umetoka, basi wamefunga nao bao la kwanza kabisa wakiwa wamejikomboa mabao 3-1. Mpira unaletwa kati, mpira unaletwa kati kwa ajili ya kuanza tena. Inakuwa mpira unaanza kati. Sabu amerudi. Okay, kuna mtoka. Haya, uliyetoka basi unatoka nje ya uwanja. Ili wengine waweze kuendelea. Unatoka nje ya uwanja, wengine wanaendelea. Soka ni tamu kabisa. Hii ni dabi ya vijana kutoka hapa Kabanga, ikiwa ni kipindi cha pili, mabao 3-1. Wamepata la kufutia machozi bwana. Wanasemaje? Lazima leo tuwapige tatu. Hata kama mmerudisha moja, basi sisi tunatafuta moja wakati malizia kipindi. Dakika zinayoyoma kweli kweli.
Upande wa mashariki wanasemaje? Tunatafuta hayo matatu yote kwa dakika zilizobaki. Mimi sijui watachezaje, mimi sijui. Lakini Tumsifu anasemaje? Mimi nilikuwa golini nikaja kucheza, sasa najipanga kwa ajili ya kurudi tena ili na mimi nipate bao langu. Mpira golikipa anasema hamtoboi, mlipata hayo matatu nasi tunayarudisha. Soka linakuwa tamu kweli kweli. Hii ni dabi ya Kabanga na kukumbusha dabi ya vijana wakiwa wanahakikisha soka linakuwa tamu kabisa. Wewe asikwambie mtu soka tamu. Kama haujabahatika kuona mpira huu mubashara hapa, basi utaupata kupitia Simamia TV. Na siku ya Jumamosi bwana, tunakwambiaje? Lazima tuhakikishe vipaji vilivyoko huku basi tunavileta. Lakini kama mnavyoona wanacheza bila jezi. Lakini wewe kama mtazamaji lakini mdau wa soka unaweza kununua jezi kwa ajili ya vijana. Unajua bwana, huku Bongo tuna uhaba wa zile academy za kufundishia watoto, lakini Simamia TV kabisa kwa ajili ya kuwa vijana hawa, na mwisho wa siku tukaona wakicheza katika vilabu vikubwa kama Simba na Yanga. Bwana, soka linaendelea kuwa tamu. Mtangazaji anaendelea kupata vibe kabisa baada ya kuona timu zote zinamenyana zikiwa na timu ya kwanza ina mabao mawili, timu ya pili ikiwa na bao moja. Kumradhi, timu ya kwanza ina mabao matatu kwa bao moja. Basi mpira unarushwa kutoka magharibi, unakuwa umedakwa na golikipa wa mashariki, unarushwa kabisa na golikipa wa magharibi akiwa ameudaka, unarushwa tena katikati. Mosi anarusha pale golikipa upande wa magharibi. Golikipa naye huku wa mashariki anasema hamtoboi, nasi tumeamua leo. Unakuwa ameutema pale. Baada ya kutema nini tusubiri, ameudaka. Mosi kumbe uko vizuri bwana. Tumsifu anasemaje? Natafuta bao langu. Atapata sijui. Aliyekuwa sabu naye anasema mimi mwenyewe sikubali, ili soka leo lazima lieleweke. Tumekuja kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Infaulo pale, dakika zimebaki chache. Tuone warushe, alafu mpira utakuwa unaishia ishia hivyo. Mpira unaendelea. Basi tuko dakika za mwisho mwisho kabisa, dakika za mwisho mwisho. Lala salama. Basi mpira unakuwa mpira umeisha, mpira umeisha. Okay, baada ya mpira kuisha sasa niko na captain. Captain, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Amani Safari ya Messi.
Amani Safari Hamisi. Tunaona ulijitahidi kabisa kuchagua kikosi kizuri, lakini mwisho wa siku kimekuangusha. Nini changamoto?
Changamoto ilikuwa upande wa pale kwenye mabeki. Walikuwa wakati vizuri, afu wengi walikuwa wanawategemea wenzao kwa ajili ya kukaba, walikuwa wanaogopa hawa watu wenye miguu mikubwa watawaumiza. Lakini nimeshawaambia, kwa hiyo hawatarudia. Hilo tatizo halitajirudia tena, na kwenye mechi nyingine tutafanya vizuri.
Jumamosi ijayo naamini mtafanya vizuri kabisa. Mtazamaji wa Simamia TV umemsikia captain. Labda lakini captain, kabla sijamaliza na wewe, nataka uzungumze na wadau wa soka lakini pia wadau wa mpira wa miguu nchini Tanzania na walioko nje. Tumeona mmecheza lakini hakuna academy yoyote ambayo mmeenda kujifunzia mpira, lakini mmejifunzia mtaani. Lakini pia tumeona wengine mnacheza peku, wengine mnacheza mko na nguo, yani nguo zenu tuseme sio rasmi kwa ajili ya kuchezea mpira. Kuna watu ambao pia wanaweza wakawa wana uwezo wa kusapoti hata hizo jezi. Zungumza nao kupitia Simamia TV.
Tunawaomba watusaidie ili tuweze kukuza hiki kipaji chetu na tuweze kufika mbali. Na pia nawaomba waendelee kuangalia Simamia TV kwa ajili ya kuwaona watu mbalimbali, vipaji mbalimbali waweze kuvisapoti ili na sisi tuweze kuingia hata tukauone uwanja wa Taifa.
Na nyinyi mnatamani kucheza kwenye vilabu vikubwa.
Ndio.
Kama kilabu gani ambacho unatamani kuchezea?
Simba na wengine baadhi, maana mimi ni mshabiki wa Simba sana.
Shabiki wa Simba. Simba naona mna hali tete msimu huu hapa.
Kweli, lakini na uhakika tutabadilika na tutashinda mechi zijazo.
Okay, nikushukuru sana. Nataka captain kutoka upande wa pili. Yuko wapi captain? Captain. Okay. Captain, mambo vipi?
Poa.
Hongera.
Asante sana.
Naona pengine majina yako haraka haraka.
Naitwa Kaka.
Kaka.
Ndio.
Majina yako halisi?
Muhaimin.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho kimewapa ushindi nyinyi?
Kwa sababu sisi kikosi chetu tulikuwa tumekipanga vizuri. Na inaonekana katika kwenda mbele kufunga tulikuwa tuko vizuri na nyuma tulikuwa tuko vizuri. Walifeli sana kufunga huku nyuma.
Tulikuwa na mabeki.
Nini unatamani kutoka kwa mashabiki wa soka lakini pia wadau wa soka nchini Tanzania na nje ya Tanzania kwa mazingira ambayo mnacheza, ambacho labda pengine pia unatamani kuboreshewa kutoka kwao hao wadau?
Natamani atusaidie watununulie sare.
Jezi.
Ndio, jezi, ili na sisi tuweze kushinda na tuendelee kukuza kipaji chetu.
Okay, na vipi kuhusu viatu, kuhusu mpira? Maana tumeona mwanzoni mlikuwa mnacheza kwa kutumia mpira wa gozi ambao sio rasmi, yani ni mpira ambao baada ya kucheza ukawa na hitilafu mkautupia nje, afu mkaanza kucheza mpira wenu wa asili mnaopenda kuita nyinyi wenyewe kilele. Vitu kama hivyo vipi?
Huo mpira inaonekana uko umechanika na huo mpira ni mbovu. Unaweza ukatoboka, ndio maana tumehofia usitoboke, tukaweka pembeni tukaendelea kucheza mpira wetu tuliozoea wa kilele.
Ongea na wadau basi muweze kupata support ya vitu kama hivyo.
Waweze kutusaidia kutununulia mpira na watutengenezee hata mazingira mazuri ya kuchezea mpira. Ndio.
Mimi nikushukuru sana bwana captain, lakini natamani kuzungumza na mtu wa mwisho kabisa. Tumsifu, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Ndio.
Uko makini kabisa. Mimi nilijua pale kwenye goli hutoweza, lakini mwisho wa siku umezuia mashuti makali.
Nishazoea.
Ushazoea.
Ndio.
Bwana, nimeona pia baada mimi nikajua ni golikipa tu, kumbe hata uwanjani pia unaweza.
Kudaka naweza na kukaa benki naweza.
Vyote unagonga yani. Hivi wewe unatamani kuchezea klabu gani hapa Tanzania?
Yanga.
Kwa nini Yanga?
Na mimi shabiki wa Yanga.
Naona Yanga msimu huu mnafanya vizuri, mnatamba, na jana amempiga mtu 4.
Ndio.
Hebu nipige ile style ya Mayele style ile.
Siwezi.
Au naona aibu? Hebu mtazame kwanza mtazamaji wa Simamia TV akuone kimo chako, afu mwisho wa siku mambo unayoyafanya umwambie bwana, mimi ni mkali, natamani support yako ili nifanye poa sana kwenye soka nchini Tanzania. Mwambie mimi ni mkali, natamani support yako ili nifanye poa kwenye soka la Tanzania.
Mimi ni mkali, natamani nifanye sauti yako.
Okay, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV. Unaamini umeweza kuona vipaji vya watoto hapa wakiwa wanakuonesha ule uwezo walionao, lakini pia wanahitaji support yako kwa sababu vipaji walivyonavyo ni vikubwa sana, lakini mazingira ya huku ndo hivyo kama yalivyo, lakini wanatamani kwenda mbali zaidi kupitia vipaji walivyonavyo. Nyuma ya kamera ni Mwafrika na mimi ni Anko. Jiendelea kusimamia TV kwa vipindi mbalimbali. Bwana, Jumamosi ijayo kama wewe ni mtoto huko mtaani ujaja huku, usikose, yako mambo matamu na mazuri kabisa, lakini mzazi mruhusu mtoto aoneshe kipaji chako.